Leo ukubwa wa Simba, niseme ziko vita zinapigwa kubwa ili Simba isifikiwe malengo yake. Ziko vita za namna mbili, na hii ndio vita ngumu ambayo sisi Simba inatuumiza. Kuna mmoja akiwa madarakani, mwingine anakaa nje. Kwa nini mwenzangu afanikiwe? Huu ndio kweli. Kuna msemo mmoja wa Zaramu anasema, iko siku bubu anaamua kusema kwa uchungu wa mwanawe. Tumechoka na hivi vitendo ambavyo vinavyofanywa. Kuna mjumbe amesema hapa, tumemtoka kumsikia mwenyekiti wa bodi. Nyinyi waandishi ndio mlikuwa mnamhoji, anasema kabisa ndani ya Simba kuna watu wanatengeneza mipango, Simba ikifungwa wao wanakwenda kufanyaje? Kufurahi. Sasa tutaamini vipi kwamba huyu mwana Simba afanye? Kwanza ni kwenda kumshtakia Mungu. Nimpongeze sana Shabani hapa, akatumia sana busara, anasema tunakwenda kumuomba Mungu. Mi niseme, atanisamehe kama nitamkosea. Sisi tunakwenda kusoma Al-Badr. Tutachinja mbuzi, tutachinja ngamia, tutachinja kuku kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha maadui wa Simba wanaondoka ndani ya Simba. Jaribu kujiangalia wewe, wapi ulikotoka? Simba ulikutaje? Leo unakuja kupata umaarufu, leo unakuja kupata utajiri mbele ya Simba, baada yake unakwenda unageuka, unaitengenezea Simba majungu iweze kuharibikiwa. Hatutakubali katika hili. Iwe mjomba, hatutakuunga mkono, uwe shangazi, hatukuunga mkono, kwa sababu hatuko tayari kumwona mtu anaisaliti Simba. Simba inaondoka, sisi tumchekee. Na yule mwana Simba wa kweli kuanzia leo ni yule ambaye atakamtafuta Shabani na akamtafuta Salumu kuambia namna ambavyo sisi tunahitaji katika kuchangia katika hilo, tufanyeje? Shabani, mimi acha niseme, tuna watu 10 kutoka kwenye mikoa tofauti wanakuja. Msitegemee dua hili kumuona Salumu na Shabani na kanzu yake kama hivi. Tegemeeni kuziona sura, inawezekana mjawahi kuziona toka mzaliwa katika dunia hii.